Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Saumu Njama, kwanza muhtasari wake. Takriban watu 12 wauawa katika mashambulizi ya makombora Zaporizhia. Korea Kaskazini imefyatua makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea pwani ya mashariki. Na televisheni ya taifa ya Iran yadukuliwa. Habari kamili. Kiev. Takriban watu 12 wameuawa na wengine 49 kujeruhiwa katika mashambulizi mengine ya makombora katika mji wa Zaporizhia ulio mashariki mwa Ukraine mapema leo Jumapili. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa wa Zaporizhia Alexander Starukh, jengo la ghorofa 9 liliharibiwa usiku wa kuamkia leo pamoja na majengo mengine ya makazi ya watu katika mashambulizi 12 ya makombora ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha idadi ya majeruhi na kuapa kwamba walioamuru na kufanya mashambulizi hayo aliyoyataja kama yasiyo na huruma watawajibishwa. Shambulio la makombora lilitokea usiku wa kuamkia Jumamosi liliharibu huduma ya umeme katika mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia, huku kila upande ukilaumu mwingine kwa kushambulia kituo hicho kinachoendeshwa na Ukraine. Pyongyang. Korea Kaskazini imefyatua makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea pwani ya mashariki leo Jumapili, huu ukiwa ni mfululizo wa majaribio ya hivi karibuni ya silaha. Haya yanajiri siku moja baada ya kuonya kwamba kupelekwa tena kwa meli ya kivita ya Marekani karibu na rasi ya Korea kinachochea mivutano ya kikanda. Naibu waziri wa ulinzi wa Japan Shiro Ino pia alithibitisha kurushwa kwa makombora hayo, akisema majaribio ya silaha yanayofanywa na Korea Kaskazini hayakubaliki kabisa, kwani yanatishia amani ya ukanda huo na usalama kimataifa. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida alitoa maagizo kwa maafisa wake kukusanya na kuchambua taarifa zote iwapo kuna athari ya majaribio hayo kwa umma. Tehran. Wanaharakati wa kidijitali wanaunga mkono wimbi la maandamano yanayoongozwa na wanawake nchini Iran wamedukua matangazo ya moja kwa moja ya habari katika kituo cha televisheni cha serikali. Wadukuzi hao waliweka alama ya miale ya moto kwenye uso wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei na kuandika ujumbe unaosema damu ya vijana wetu iko mikononi mwako. Ujumbe huo ulikatiza picha za maafisa wa serikali waliokutana na Khamenei na badala yake zilionekana picha za msichana aliyekufa mikononi mwa polisi Mahsa Amini na wenzake wengine wawili waliokufa kwenye maandamano dhidi ya serikali. Kikundi cha wanaharakati wa kutetea haki Eladat El Ali kimetangaza kuhusika na udukuzi huo ambao pia ulimtaka Ayatollah Khamenei aondoke madarakani na aihame nchi pamoja na familia yake. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameukosoa vikali uongozi wa Iran kwa kile alichokiita ukandamizaji dhidi ya maandamano yanayoendelea katika taifa hilo la Ghuba ya Uajemi yaliyochochewa na kifo cha msichana aliyekuwa kizuizini. Akizungumza na gazeti la Bild am Sonntag hapa Ujerumani, Baerbock amesema mtu yeyote anayepiga mwanamke na wasichana mitaani, kuwateka watu wanaopigania kuishi kwa uhuru, kuwakamata kiholela na kuhukumu kifo yuko upande mbaya wa kihistoria. Ameongeza kusema kwamba Umoja wa Ulaya utaweka marufuku ya kuingia Ulaya kwa wanaowajibika katika ukandamizaji na kushikilia mali zao. Maandamano nchini Iran yanazidi kushika kasi yakiingia wiki yake ya nne, huku wafuatiliaji wa mambo wakisema yameanza kuchukua mwelekeo wa uasi wa raia dhidi ya dola. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Frankfurt. Wapiga kura katika jimbo la Lower Saxony hapa nchini Ujerumani wanashiriki katika uchaguzi unaochukuliwa kama mtihani wa chama cha Social Democrats SDP cha kansela Olaf Scholz katika wakati nchi ikikabiliwa na mzozo mkubwa wa nishati. Zaidi ya watu milioni 6 wanapiga kura kuchagua bunge jipya la jimbo hilo ambalo huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Wasiwasi kuhusu ongezeko la mfumuko wa bei, upungufu wa nishati na uwezekano wa mdororo wa kiuchumi unaowalemea Wajerumani ni masuala muhimu kwenye uchaguzi huo, ingawa tafiti za hivi punde zinaiweka SPD mbele kidogo ya chama cha kihafidhina cha CDU cha kansela wa zamani Angela Merkel. Kiongozi wa jimbo hilo Stephen Weil anawania muhula watatu alisema kinyang'anyiro cha uchaguzi huu kimekuwa kigumu zaidi. Lower Saxony yenye wakazi milioni 8 ni jimbo la 4 kwa ukubwa na wakazi wengi nchini Ujerumani. Bamako. Jeshi la Mali limetangaza kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya mauaji ya wanakijiji 53 katikati mwa nchi hiyo, huku ikilaani kile ilichosema ni usambazaji wa taarifa potofu. Tangazo hilo linafuatia ripoti za vyombo vya habari mwezi Septemba kuangazia mauaji hayo yanayotajwa kufanywa na wanajeshi wa Mali pamoja na mamluki wa kundi la Wagner la Urusi. Taarifa ya jeshi pia ilitaka watu kuwa macho na kujizuia dhidi ya majaribio ya propaganda kutoka kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo ilisema lengo lake kuu ni kuzusha machafuko, chuki, migawanyiko na ukiwa nchini Mali. Hata hivyo, tangazo hilo halikutoa taarifa zozote kuhusu matukio iliyokuwa ikichunguza wala chanzo cha tuhuma hizo. Chake bora cha ufungaji mabao. Salah ambaye aliifungia Liverpool mabao 23 msimu uliopita na kutunukiwa kiatu cha dhahabu cha ligi kuu ya Uingereza pamoja na Son Heung-min ameshindwa kufikia viwango vya awali akiwa amefunga mabao mawili pekee ya ligi msimu huu. Klopp amesema kiwango kibovu cha Misri huyo hakikutokana na kukosa hamu kwa mchezo, lakini akiongeza kuwa haikuwa sawa kumlinganisha na Erling Haaland wa Manchester City ambaye alifunga bao lake la 15 la ligi msimu huu hapo jana. Liverpool wapo katika nafasi ya 10 kwenye ligi ya Premier wakiwa na pointi 10 baada ya michezo 7. Hii leo watashuka dimbani wakikipiga na Arsenal. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Karibu kwenye wasaa huu wa kuangazia yaliyojiri katika bara letu la Afrika ndani ya kipindi cha juma linalomalizika. Studioni naitwa Mohamed Khelef. Kwa niaba ya wote utakaowasikia na kusihi usiondoke kwenye redio yako.